Abby Chams alianza kutupa maswali aliposafisha ukurasa wake wa Instagram. Alifuta posti zote akaacha posti moja tu. Amevaa nguo za blue hivi alafu ameshika namba 5. Watu wakasema hiyo 5 maana yake nini? Mange Kimambi pia akasema hivi mdogo wangu wa kufikia na nini na nini. Watu tukaanza kusema vitu vingi, ye jamani, au anajiondoa kabisa kwenye mambo ya nyuma na nini. Lakini bana, kumbe alikuwa anasafisha kwa ajili ya ujio wake wa EP. EP yake ambayo ameipa jina la 5 yenye ngoma 5. Sasa sijui inaitwa 5 hivyo hivyo na yenyewe, but huko ndani kuna ngoma 5 ambacho alichokisema mwenyewe, na tayari ashaachia ngoma inaitwa Milele. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye EP yake. Hii ni surprise kwa mashabiki zake. Kwa mara ya kwanza tangu akae kimya kipindi kile amekuja na ngoma inaitwa Milele kutoka kwenye extended play yake kwa maana ya EP. Na unajua hii EP inatoka Septemba 29, sio mbali sana lakini ni mwaka huu huu. Sasa wimbo wa Milele upo tayari, na good thing ni kwamba unapatikana kwenye digital platforms zote ambazo zinamhusu yeye Abby Chams. So ukitaka kuisikiliza unapita huko kwenye digital platforms ambazo sehemu tofauti tofauti za kusikilizia muziki kwenye majukwaa tofauti tofauti ya kusikilia, I mean ya kusikilizia muziki online. Lakini pia kwenye hii video unamwona Abby Chams analia, ilikuwa ni kwenye listening parts na familia yake au na watu wake wa karibu siku ya jana usiku, na yeye mwenyewe ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Let me read this for you. Ameshare, alafu katika kushare ameshare cover ya hiyo album and then akaandika, I mean cover ya hiyo ngoma ya Milele, and then akaandika surprise surprise Milele, the first single from my EP 5. Actually 5 ni jina la EP, pale nilikuwa na doubt. Anasema is out now on all digital platforms. Anasema I was so overjoyed last night. I couldn't hold back the tears. I love you all so much. Let's go. Link in my bio. Produced by the one and only Abba Process, mixed by the Lizer Classic. So yeah, Abbah Process kwa mara ya kwanza, hivi niseme kwa mara ya kwanza au tangu zile mbilinge mbilinge na Marioo zitokee, na Abby Chams amekuja kuproduce tena ngoma ya Abby Chams. Lakini pia kama unakumbuka last time nimefanya naye interview, aliniambia yeye ndo aliinuka akaenda kukaa chini na wakina Abby Chams na wakayamaliza, wako vizuri. Na kwa hili tunaona kweli ndugu zetu wamemaliza tofauti zao. But anyway, una comment yoyote, just drop your comment there. Lakini ingekuwa nzuri sana kama ungeenda kusikiliza ngoma kwanza alafu ndo uje ucomment hapa. Lakini Milele ni ngoma ya mapenzi, just mind you that. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni my man Dravid Tegas.